Mũthũkũmi wa Ngai, maandĩko masya ũkaigwa kũndũ malayana. Vanzi ti ni hapa duniani. Ni kumaanisha hapa Mama Lucia, wakisema umezeeka ndio unakaa kama msichana. Wakisema ati unakufa ndio unapona, ndio unapata nguvu tena. Upokee mamlaka, maana leo nimekuja kurescue mtu, nimekuja kuokoa mtu. Kuna kilio nimesikia mtu akiitana kwa boda, nabii ukiitana kwa Masese, Angelo ukiitana, Apostle, njoo utusaidie. Inasema Bwana anakusaidia watoto wangu, ninakwambia utaisha kwa kansa, wengine wakikunywa madawa, hautaishi kwa madawa. Nimekuja kudeclare na kudecree miujiza na ishara zitendeke kwa maisha yenu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Believe in thy Lord your God, and you shall be established. Believe also in his prophets, and you shall prosper. Jipigie makofi mazuri. Sasa anasema hivyo Second Chronicles 20:20, utafaulu. Hakuna vile unakosa kuamini. Namba wani, kama utahitaji Mungu, yule kuhani aliyeweka mikononi mwako mwamini. Ni kwa nini watu wengi hawabarikiani? Wanaanzaka wanatembea pengine for instance, vijana kama hawa, acha nipeane example, naona ninawalea miaka 2, wanaangalia huu ambao unajua anatutumianga vibaya, waliona maendeleo si waliona hapo wetu tutumiana hivi, waliona hawa sisi anainitiate mmoja wa pili, twende tujaribu pale, anaenda anaandikiwa ngiri 7 ama 5 pale, anapiga anapiga, alikuwa hata kama ako na huduma ya unabii ama ya kuhubiri, anakanyagiwa kwa pale miaka 2, anaruka kanisa ingine kanisa ingine, baadaye kitambo afikirie, anapata tumepenya na tumeondoka, na atakuja kuanza wani na wakati huo andikio 5,000 tuikamwata sana, lakini unapata maisha yake haijaendelea, imekuwa pale. Na Bwana akupee revelation ya kutumikia Mungu. Utakapomtumikia ataona kilio chako. Wakati mwingine itahitaji ni kuwekelee mikono, ataangalia sacrifice, ataangalia karima kazaina na atakusaidia. Nikasikia mtu kutoka Makedonia akiniambia njoo utusaidie. Hiyo ndio nilisikia. Kuna watu wanahitaji msaada, watoto wangu. Baba yenu anahitajika kule nje, mnamhitaji pia. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe.
Shika sana.
Shika sana, usinyang'anywe. Haja upesa. Yukomatagagalagula kaishusha mabafuza ladia. Mimi nawaambia watoto wangu, tafuteni Mungu na mali yenu na vitu zenu. Sio kila saa kusema baza ni kwa umie. Baza wendo maundu kwilie. Ukekawa kuliko kina maisha ni momo. Haithi mwana kilo tanyama. Hende.
Tajiri watoto wangu, roho ya mali, utumikie Mungu, usaidie madhabahu, usimame na kazi ya Jehova. Am I talking to somebody?
Mimi nachukia ufukara, nachukia umaskini. Mutabarikiwa, inasema mutainuliwa kwa jina la Yesu. Mimi usacrifice. Ukisikia nimeenda hivyo, hata kama nitakopa, ni make sure nimeweka kwa madhabahu kubwa sadaka zitakaotetea watoto wale wangu,
zitakaotetea magari magano tanda ruagagamalula. Na ninakwambia madhabahu ikutetee kuanzia leo. Madhabahu haya yakupee utajiri, madhabahu haya yakupee mali, yakupee kile umekuwa ukiombea. Hiyo wakati mwingine mnasikianga nawaambia guza madhabahu, unaona apostle wametuzoea kutuambia tuguze madhabahu, inajuanga uweza wa haya madhabahu.
Leo na ikutetee. Sema, Bwana Yesu, nimejua leo siri ni kutumikia Mungu.
Na chochote nilicho nacho, njia zenu zifunguke kwa jina la Yesu. Nikasikia sasa Mwambia matunda, unawambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anakaririna. Na wakikuja sana unanyonga kamoja, lakini unanyonganga na anointing, msinyonge na mikono. Mukite mwana. Agnes, ni wewe nilionanga umenitumia 400 juzi. Nashukuru. Niliangalia, unajua saa hizi ma M-Pesa hazikujangi na majina yote. Sasa naandika mbili 0720, hiyo ingine sijui. But naona ile jina. Ninaanza kufikiria, bwana, shida ndio naambia basi nimekutumia sadaka ndio. Una access tu kwa aka. Unasema acha nione huyu mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu. Niliambia watu wengine tulikuwa tunaongea hii kazi si rahisi hata kidogo ya kuhubiri. Lakini hata nikipewa nafasi ingine nitachagua kuhubiri tu. Ile kidogo, bwana asifiwe sana. Hata nyinyi nilikuwa naeleza, niliwaambia ni ngumu, ni kama nilikuwa naambia kina Amos tukienda mahali pengine. Niliwaambia si rahisi. Naam, ni ngumu. Ina milima, ina mabonde, ina kupigwa kwanza wiki bila ngumu, utaona. Naam, wiki bila chao. Bwana asifiwe sana. Imebeba, mami, tumebeba pastor mmoja pale. Nenda mtia nyene zingi ndeta mikosi. Sometimes wengine mtanitikwe kwa, lakini huyu Mungu wa wetu ukamtumikia hiyo miaka na ukweli na akose kushuka. Kuma 2012 Ngai ũsu ũtothea nĩ wĩva kuma tutakwenda kuka. Mwĩra atĩ, mani, onake ndio manzanga hivi, kukonde ibada kitu kaiti barua. Si ni ukweli? Kama niko na maringo. Tuulizane kama huyu Mungu hapatikani, tuulizane kama sina Mungu. Nini ngaine? Mwĩra ata yo? Nĩndilĩta soko ĩngĩ yeme ya kelĩ, yeme ya gatatũ, ya imani nguguke, moko manenga itambĩtĩte. Na akienda kĩamanangie miaka ĩsu nĩkĩ ingĩ Kembungĩsye, ndio. Sasa kutoka, sasa msioka tuongee ukweli, msiseme pastor hapana maringo. Tuongee ukweli, 2012. 2012 sijui ilikuwa form 2 ama ni form 1 ama ni form ngapi. Bwana asifiwe sana. Sasa 2012, soko moja, 2030 mpaka 2020, hiyo ni miaka 7. Si ndio? Plus miaka 8. Plus 6, 8 plus 6, 14 years. 14 years, nokethĩla naku, na kwĩkĩta lift, onemba ndĩ na motorbike kana ngĩtsuru ndo ndaithĩla naku. Inamaanisha kuna either wewe ama Mungu, kuna mtu akona shida. Na ni yeye. Yesu, makofi mazuri. Aliyekuwa ameniambia ni yeye, sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo miaka yote no bibi ya mama Kiro, wote wenza wao iwe na wivu. Ndio tukano tukio ndio ndio maana Mungu ana change. Sasa ni lazima tujue ni nani aliye na shida. Sasa nikaangalia Mungu wake, nikaji question mark. Sasa nikiongea na mtu mwingine, sasa madam mwingine nilikuwa naye akaniambia, "Sasa, uzuonga malitengani, yaani ukonzo unajulikana na washirika." Sasa nikamwambia hiyo vibaya. Lakini naona mimi sasa ninasema tu ni mchungaji kama mimi. Na hizo zingine walifundwa mpaka maisira. Sasa zilifika hapa nikatoa 50 mbili. Nimeona kulikuwa na za coin hapo kwa gari. Azenda nikawaambia baza beba, no, kuna kutwika no taguo kwenda, lakini Bwana asifiwe sana. Nikamwambia, "Hiyo 100 sitakufikisha." Ni ume kwa picha pastor. Kanisa wa kunuya baya nene. Kama mwenye ndio kanisa leo angai. Sasa kwani kuna kanisa yangu, si ni ya Mungu? Ya twika ya kwa cho ilisomiwa. Lengi mwaitũ ũngĩ wambĩie nĩ ya mwene, ambĩie bazasia ya mwene ya hilo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa wewe acha nzuku. Yesu we, umenitoa mbali. Yesu we. Sasa miaka hiyo ni vizuri kuulizana tuone kwa nini huyu mami Mungu ashuki.
Niangalie, tumetembea na wewe miaka hii, ni kwa nini bado maisha yako iko hapa? Kama ya Apostle inatembea na yako haiendi, inamaanisha ninawanyonya. Hii maisha ni kitu Mungu ulitakalo inamo nikite nende. Na unapata ni maisha ya kukaukiwa. Sema sio mimi. Anointing ni ile inashapu mtu, inamng'arisha, inamtengeneza, inampea kazi, inainua, tunashikana.